بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia min suwari tabarruji nisa, miongoni mwa hali za wanawake kutoka katika majumba yao hali ya kuwa wamejipamba na hawajajistiri mili yao. Hii ndiyo itakuwa hutuba yangu insha Allahu ta'ala. Jambo hili la kutovaa hijab, wazazi wamekwenda kulipuuza wao wenyewe binafsi, na vile vile baada ya kulipuuza vazi hili na mabanati zao pia wamekwenda kuliacha vazi hili. Ni vazi ambalo lina faida kubwa sana kwa upande wa kiafya na kwa upande wa mazingira katika dunia, lakini pia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwanamke anapolivaa vazi hili basi ametekeleza sheria na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nimeonelea kulizungumzia vazi hili ambalo wanawake wamekwenda kulitupa na kuliacha, kuliona kwamba halina faida yoyote ndani ya mabanati zao na kwao wao wenyewe. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa min al-afati al-azima, na miongoni mwa maafa ambayo ni makubwa na miongoni mwa madhara ambayo ni makubwa, allati talhaqu min almar'ati almuslima, ambayo kwamba anakumbana nayo huyu mwanamke wa Kiislamu, alkhuruju min albaiti mutabarrija, ni kutoka kwenye nyumba mwanamke yule hali ya kuwa amejipamba na hali ya kuwa hajastiri mwili wake. Haya ni madhara makubwa sana kwa wanawake. Wakad qala jalla wa ala fi kitabi, hakika amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake, waqarna fi buyutikunna, jilazimisheni wanawake kukaa kwenye majumba yenu, jilazimisheni wanawake kujistiri na kujihifadhi katika majumba yenu. Wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, na wala musitoke hali ya kuwa mumejipamba na hali ya kuwa hamjahifadhi na kustiri mili yenu, kama walivyokuwa wanawake wa mwanzo wakitoka hali ya kuwa hawajajistiri mili yao na huku wamejipamba. Hii ni Suratul Ahzab aya nambari 33. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti katika hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, almar'atu aura, mwanamke ni uchi, mwanamke ni tupu. Jambo lolote ambalo mwanamke lipo katika mwili wake litampelekea pindi linapokuwa wazi huwa anaona haya kwa wanaume, basi mwanamke yule anatakiwa hilo jambo alifahamu ni uchi au ni tupu kwake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almar'atu auratu, mwanamke ni uchi, mwanamke ni tupu. Fa idha kharajat, na pindi anapotoka nyumbani kwake mwanamke huyo, istashrafaha shaitanu, huwa anamfata nyuma nyuma shaitani na kumpendezesha kwa wanaume. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwanamke hali ya kuwa ametoka nyumbani kwake, wakati ule kuna shaitani huwa anamfata na lengo lake huwa si zuri. Sasa anapokuwa ametoka hali ya kuwa amejipamba na hali ya kuwa hajahifadhi na kustiri mwili wake, mwanamke yule anapendezeshwa kwa wanaume na sheitani kama yule. Lengo ni nini? Lengo mwanamke huyu aweze kuteleza na kumkosea Allah jalla fi ula katika swala zima la zinaa. Hadithi hii imepokewa na Imamu Tirmidhi, utaipata kwa nambari 1173. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6690. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote, wada'at thiyabaha, amevua nguo zake au ameyatoa mavazi yake katika mwili, fi ghairi baiti zawjiha, katika nyumba isiyokuwa ya mume wake, fakad hatakat sitrata ma bainaha wa baina Allah, hakika ameondoa hifadhi na stara na mawasiliano na kiunganishi kilichokuwa baina yake yeye na Allah jalla fi ula. Na hili jambo leo limeenea. Mwanamke leo haoni haya, anatoka nyumbani kwake anakwenda kwenye kazi zake na mihangaiko yake, hali ya kuwa mwili wake uko wazi, haja uhifadhi mwili wake, na hali ya kuwa amejipamba, amejipodoa na kujikwatua. Anategemea nini mwanamke huyu wanaume pindi wanapomuona mwanamke kama yule? Bali ina maana ya kwamba anaamsha hisia zao ili waweze kumtongoza na kumuita mwanamke kama yule kwa ajili ya kwenda kulifanya tendo la zinaa. Kwa hiyo mwanamke yoyote ambaye atavua mavazi yake mbali na nyumba ya mume wake, bimaana kayavua mavazi yale nje ya nyumba ya mume wake, basi atambue mwanamke yule ameondoa hifadhi na stara iliyokuwepo baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya ndugu zangu katika imani, Mama Aisha radhiallahu anha aliweza kuyasema wakati wamekuja wanawake kutoka Sham, wakaingia kwa Mama Aisha radhiallahu anha. Mama Aisha akawaambia wanawake wa Sham, nyinyi ndio ambao mumeruhusu wanawake zenu, mumeruhusu mabinti zenu waende sehemu iliyokuwa wazi ya maji ya moto, wakavue mavazi yao waoge, hali ya kuwa wanaume wanashuhudia mili kama ile ya wanawake wale. Nimemsikia Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, akisema ayyuma mraatin, mwanamke yoyote, wadaat thiyabaha, ameyavua mavazi yake, fi ghairi baiti zawjiha, katika sehemu kinyume na nyumba ya mume wake, fakad hatakat sitrata ma bainaha wa baina Allah, hakika ameondoa stara na hifadhi iliyokuwa baina yake yeye na Allah jalla fi ula. Leo turudi katika upande wa dunia hii. Ni mabinti wangapi ambao leo wanakwenda mabichi wa Kiislamu, wanakwenda kuogelea hali ya kuwa wamevaa swimming costume, hali ya kuwa wanaonyesha maungo yao, wanaonyesha mili yao kwa wanaume ambao wapo sehemu kama ile. Lakini pia ni wanawake wangapi leo wamekwenda sehemu za swimming pool, wanakwenda kuyavua mavazi yao bila kujali na bila ya kuwa na haya, wanaogelea sehemu kama ile wakidai ya kwamba ni ataqaddumu watatawuru, maendeleo na kupiga hatua katika dunia, hali ya kuwa wanatafuta vita vikubwa baina yao na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii wapenzi katika imani ni sahihi, kaipokea Ibn Majah kwa nambari 3750. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2710. Qala shairu, amesema mshairi mmoja, inna ar-rijala an-nadhirina ila an-nisaa, hakika ya wanaume wanaangalia wanawake. Hakuna mwanamume ambaye hajihusishi na mwanamke, labda awe si mzima, na maanisha jongoo halipandi mtungi, au kwake ni Jumapili kila siku. Huenda ikawa watu wamenielewa, lakini anavyosema mshairi huyu, inna rijala, hakika ya wanaume, annadhirina ila nisa, wanawaangalia wanawake, mithlu lkilabi tatufu billahmani, mfano wa mbwa ambao wanaizunguka nyama. Sikiliza vizuri maneno hayo, alafu ujiulize uko wapi baina yako wewe na maneno haya. Mfano wa mbwa ambao wanazunguka nyama, in lam tasun tilka alusudu luhumaha, wasipohifadhi simba nyama zao, ukilat bila iwadin wala athmanin, zitaliwa pasi na pesa na bila thamani yoyote. Labda nikuwekee sawa, huu ni mfano tu umepigwa, na ameongea kwa hikima ya hali ya juu sana, na ameongea kwa kinaya kikubwa sana, lakini kinachokusudiwa hapa, wale ambao wameizunguka nyama ni vijana, ni sisi ambao wanaume kazi yetu huwa tunawatafuta wale wanawake. Sasa wazazi ambao ni simba wasipokuwa makini kulinda ile nyama, maana yake kuwalinda mabinti zao, watatiwa mimba hali ya kuwa bila pesa yoyote na bila thamani yoyote. Hii ndiyo maana halisi ya maneno haya. Sasa leo tuangalie mabanati wangapi wamekwenda kulipuuza swala zima la hijab.
Imekuwa matokeo yake leo ni hasara kwenye majumba. Leo ukizunguka nyumba moja, mbili, tatu, lazima utampata mtoto wa zinaa, mtoto wa nje ya ndoa. Ni kwa nini limetokea jambo kama hili? Ni kwa sababu wale wazazi hawakuwa tayari kuwalinda mabanati zao, kuwapa maadili yaliyokuwa mazuri, kwenda kulikumbuka vazi la hijabu na kuficha mili yao na kustiri viungo vyao. Wakaamua kuwaacha mabanati kwa sababu wakidai wako katika ulimwengu wa maendeleo. Mabanati wale wakaweza kutongozwa na hali ya kuwa maskini ya Mungu hawajielewi, wakafikia mahala kuwekwa mimba, wakafikia mahala kuchezewa. Ndiyo maana leo zinaa zimejaa ndani ya miji tofauti. Yote ni kwa sababu gani? Ni mwanamke alipokwenda kuiacha hijabu, hijabu ambayo ya kuhifadhi na kustiri mwili wake, ili isiwe kishawishi kwa yule mwanamume kuvutiwa na mwanamke yule kwa ajili ya kwenda kuzini naye. Leo ni mabanati wangapi ambao wamebakwa kwa sababu ya kuvaa nguo ambazo ni fupi, kwa sababu ya kuvaa mavazi ambayo yamebana mili yao, kwa sababu ya kuvaa mavazi ambayo yanaonyesha shepu ya mili yao. Ni wanawake wengi leo wamebakwa, kisha alafu tunalalamika, kisha alafu tunahangaika, lakini hatutaki kukaa kama wazazi kutaka kujua kwa nini binti yangu amebakwa, ili uweze kulirekebisha kama ana mdogo wake akaweza kuhifadhika na jambo kama lile. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa min tabarruji nisa, na miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha mwanamke kutoka ndani ya nyumba yake hali ya kuwa amejipamba, hali ya kuwa hajahifadhi mwili wake wala hajajistiri, lubsi almalabisi dhayiqa, ni mwanamke kuvaa mavazi yaliyobana, ni mwanamke kuvaa vazi ambalo limebana mwili wake, huwa linaonyesha shepu yake. Leo ukitembea binti wa kwanza wa pili, ukipishana naye, vazi ambalo kwamba alilolivaa limebana mwili wake mpaka linaonyesha kila sehemu ya mwanamke yule. Palipozama pamezama na palipoinuka pameinuka. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya vazi ambalo kwamba alilovaa. Kisha alafu asitongozwe mwanamke kama yule. Kitu wallahi ni mtihani mkubwa sana, na haya yanafanyika sana kwenye nyumba zetu sisi Waislamu, tukidai ni maendeleo. Huu ni mtihani ambao utatuweka pabaya mbele ya Allah jalla fi ula. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha mwanamke yule huondoka nyumbani kwake hali ya kuwa amejipamba na hajahifadhi mwili wake, lubsil malabisi dhayiqa, ni kuvaa mavazi yaliyobana, au alqasirati, au kuvaa mavazi ambayo ni mafupi. Leo binti anavaa skati mpaka anaangusha kitu, anashindwa kuinama kuokota kitu kama kile, ikiwa kuna watu wamemzunguka. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya vazi alilolivaa ni fupi. Anahofia ya kwamba atakapoinama kuchukua kama ni kalamu, kama ni kitu chochote amekiangusha, TV itaonekana. Na wewe ulitaka TV ionekane, kwa nini waona haya sasa? Au almaftuha, au anakwenda kuvaa mavazi ambayo yako wazi. Leo kuna mabaibui ambayo yameingia, binti yule anaondoka nyumbani kwako hali ya kuwa wamuona kavaa baibui zuri, kajistiri vizuri, ana stara nzuri, kumbe baibui ambalo alilolivaa lina vifungo kuanzia juu mpaka chini. Akishaondoka akiwa mbali tu na nyumba yako, anavifungua vile vifungo, baibui linakuwa wazi. Kama amevaa suruale yaonekana, kama amevaa blauzi anaonekana. Kwa hiyo ina maana biashara nje nje. Na akirudi akikaribia na nyumbani kwako, we mzee, anafunga baibui kutoka juu mpaka chini. Ni kwa sababu gani? Wazazi wa kike hawako tayari kuwafuatilia mabinti zao, wanawaona kama wanawanyima uhuru, wanawaona kwamba Gasi wanawabana mabinti kama wale. Lakini ndugu yangu katika imani, siku ya Kiyama lazima utakwenda kuulizwa juu ya masala kama haya. Kwa hiyo kuna baadhi pia ya wanawake wanavaa nguo zilizokuwa wazi, au almalabisi shafafa, au wanavaa mavazi ambayo yenye kuonyesha. Leo wamuona binti kavaa juu, kavaa kama ni gauni, si tunaita gauni, sijui kwa lugha yenu mnaita dressing ama mnaita sijui rinda, mtajua wenyewe. Lakini amevaa ile nguo, ukimwangalia nguo aloivaa, sidiria ndani unaiona ni rangi ya aina gani? Uko Sodoma kufuli pia yaonyesha ni rangi ya aina gani. Nikisema hivyo umenielewa, haina haja ya kumwaga mtama kwenye njiwa wengi. Sasa hebu niambie ndugu yangu katika imani, binti yako yule anatoka nyumbani kavaa nguo ambayo inaonyesha sidiria yaonekana, uko Sodoma usiulize kama ana mzigo, ndio kabisa 50 50 100. Alafu wategemea binti yako awe salama kweli? We mzee, wewe tegemea watoto wasiokuwa na baba. Sawaan inda alkhuruji min albaiti, sawa vazi hili analivaa nje ya nyumba au amama rijal, au mbele ya wanaume. Mimma yuaddi ila iftinani rijal, miongoni mwa mambo ambayo yanayopelekea kuwafitinisha na kuwapa mitihani wanaume. Wakad hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, wakad hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an-nisaa, na hakika amewatahadharisha Mtume sallallahu alayhi wasallam wanawake, min at-ta'arri wat-tabarruji, kutokamana na kutembea uchi na kutoka bila kujistiri na kujipamba, watazayuni bilibasi aljahiliya, na kujipamba kwa kuvaa mavazi ambayo ni ya kikafiri, mavazi ambayo hayana maadili, mavazi ambayo hayajulikani na Uislamu. Wabayana aluqubata shadida, na akabainisha na kuweka wazi adhabu iliyokuwa kali, liman fa'alat dhalika minhunna, kwa yule ambaye atalifanya hilo kutokamana na wanawake hao. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, sinfani min ahli nnar, watu aina mbili, makundi aina mbili ni makundi ya motoni. Lam arahuma ba'du, sijapata kuyaona kabisa makundi hayo. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema makundi mawili, grupu za aina mbili, hizi ni grupu za motoni, sijapata kuyaonapo makundi mawili aina hiyo. Ni wakati gani? Ni wakati wetu huu. Mtume sallallahu alayhi wasallam wa dhakara, na akataja kwenye makundi mawili hayo, wanisaun kasiyatun ariyatun, na wanawake waliovaa lakini wapo uchi. Hili ni kundi la pili, la kwanza nimeliacha. Wanisaun, na wanawake, kasiyatun, wamevaa mavazi, ariyatun, lakini wapo uchi. Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema vazi la aina hii ni lile vazi ambalo halimuhifadhi na kumstiri binti wa Kiislamu. Ni vazi ambalo ima ni fupi au linabana mwili wake, au vazi lile lipo wazi hali ya kuwa halijahifadhi na kustiri mwili wake. Unapomuona mwanamke wa aina hiyo usipate tabu. Kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hiya min ahli nar, yeye ni miongoni mwa watu wa motoni, usipate shida. Mumilatun, wanawake ambao waliopotea, wanawake ambao wanawavutia wanaume katika kuwapenda wao ili wakamuasi Allah jalla fi ula. Mailatun, wanawake ambao wanachana nywele zao kwa kupitia vichana vya malaya. Si maneno yangu haya, ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vichana vya malaya ni vile vichana ambavyo vinatumia stima, ni vichana ambavyo vinachoma nywele zao. Unamkuta mwanamke ana nywele koto, nywele za kipilipili, lakini cha ajabu baada ya siku mbili tatu unamkuta ana nywele za Kiarabu.
Kazitoa wapi? Wacha wigi, sizungumzii wigi, mimi nazungumzia nywele zake mwenyewe mwanamke. Nywele zake ni za kipilipili, nywele ni zile ambazo ngumu, ukichana nyumba ya pili wasikia mtu ukichana nywele. Lakini baada ya siku mbili tatu wamkuta mwanamke nywele utafikiri zimerambwa na nyoka aitwaye chatu, kisha zikatapikwa. Maana yake zimekuwa soft, zimekuwa laini. Muulize alifanywa nini? Maana yake alikwenda kutafuta vichana vya malaya kwenda kuchana nywele zake. Mwanamke wa aina hii ni motoni. Nikitoka hapo usiniulize swali. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini akaendelea kutoa sifa za mwanamke huyo wa motoni, akasema ruusuhunna kaasnimatil bukhtil maila, vichwa vyao wanawake hao ni kama mfano wa nundu za ngamia zilizolala. Kila mmoja anayefahamu nundu ya ngamia, eh? Ngamia anapokuwa akakomaa vizuri, ile nundu yake inakuwa mpaka mwisho inalala. Sasa kuna baadhi ya wanawake vichwa vyao viko hivyo. Haina maana kwamba Allah amewaumba wana vichwa vya aina hiyo, bali wanawake hawa wamekwenda kuweka mrundo wa nywele katika vichwa vyao. Lengo wanahitaji nywele ambazo ni za Kiarabu. Anakwenda anaunganisha rasta, mwanamke yule mpaka hijabu inashindwa kukaa katika kichwa chake. Ndio mfano wa nundu ya ngamia iliyolala. Hivi unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam kazungumzia vipi masala ya rasta? Anasema laana Allahu alwasilata walmustawsila, amemlani Mwenyezi Mungu yule ambaye mwenye kuunganisha nywele na yule mwenye kuunganishwa nywele, wote wana laana ya Allah jalla fi'ala. Na leo majumbani, ikiwa ni siku za sherehe, binti ana nywele zake nzuri, lakini cha ajabu anapewa ruhusa akaunganishe nywele, anakwenda kuunganishwa rasta. Mwanamke yeyote ambaye atakuwa na hali hii, hii ni sifa ya wanawake wa motoni. Haya maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuunganisha rasta aliyasema wakati fulani. Mama mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ikiwa ameshika nywele za binti yake, anamwambia ya Rasulallah, binti yangu harusi yake imekaribia na tumetoka kwenda kutafuta kuni na nywele zake zimeingia kwenye makali ya jabali zikaweza kukatika. Ya Rasulallah, je, naweza kuziunganisha nywele zake hizi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laana Allahu alwasilata walmustawsila, Allah amemlani yule mwenye kuunganisha nywele na yule mwenye kukaa chini akaunganishwa nywele zile. Ikiwa nywele zake zimekatika, Mtume amekataa zisiunganishwe. Je, nywele za hawa wafu ambao ni maiti unakwenda kuunganishwa kwenye kichwa chako, kisha alafu unakaa unajisifu ya kwamba umependeza, umetoka smart, wewe ni mwanamke wa motoni. Hayo ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume akasema, la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha, wanawake wa aina hiyo hawaingii pepo ya Allah jalla fi ula, wala hawaipati harufu ya pepo kabisa, hawaipati. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha, na hakika ya harufu ya pepo inapatikana masafa fulani na masafa fulani. Ikhwata al-iman, maneno yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayoyasema, we hujaona umuhimu wa hijabu kwa binti yako? Hujaona umuhimu wa vazi la stara kwa binti yako? Na wewe mwenyewe, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasema haya akiwa duniani, hauogopi moto wa Allah jalla fi ula? Ndugu zangu, tubadilikeni. Hawa ni mabinti zetu, hawa ni dada zetu, hawa ni wake zetu. Tunatakiwa tuwe imara kama wanaume. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake.
Isifikie mahala ndani ya nyumba mama akawa anakwambia, wewe mzee mwenye nyumba, hebu achana na binti yako bwana, mbona unambana bana, mbona unamzuia zuia? Sasa nani atajua ana nywele nzuri? Nani atamjua binti yako ana shepu nzuri? We mwanamume ukiyakubali hayo, wewe hauna tofauti na mwanamke kama huyo. Sikutukani, lakini hiyo ndio hali halisi yenyewe. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 2128. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3799. Waqala jalla wa ala fi kitabi, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wala yubdina zinatahunna, na wala wasidhihirishe wanawake mapambo yao. Mwanamke huwa ana mapambo, na mapambo ambayo yanayotakiwa yasidhihirishwe, yasionyeshwe, yasiachiliwe kuonekana na wengine. Mfano ni mikufu wanayovaa, vipuli wanavyovivaa, bangili wanazovaa, vikuku vya miguuni wanavyovaa. Haya ni mapambo ya mwanamke, sio mapambo yako wewe mwanamume. Ukimuona mwanamume kavaa mkufu shingoni mwake, weka alama ya kuuliza. Unapomuona mwanamume kavaa kipuli sikioni mwake, weka swali la kujiuliza. Ukimuona kavaa kikuku au kipini, jiulize, he, huyu ni mwanamume kweli au ndio wale wale ya kwamba mtoto sio riziki? Kwa sababu gani? Kwa sababu hili ni pambo la mwanamke. Wewe mwanamume, kwa nini unajipamba na wewe unataka uitwe? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala yubdina zinatahun, na wala wasidhihirishe wanawake mapambo yao, illa libuulatihin, isipokuwa kwa waume zao. Mapambo yale umenunuliwa na mume, uyadhihirishe kwake, ujipambe kwa ajili yake. Lakini leo mwanamke hata ukamnunulia nguo sanduku zima, nguo ambazo ni nzuri ajabu, hauwezi kumuona mwanamke yule akizivaa, ila utamuona akizivaa siku za harusi, siku za sherehe, siku za mambo mbalimbali. Ukimwangalia mke wako unaweza kushangaa ukajiuliza, huyu ni mke wangu? Kwa sababu gani? Siku hiyo ataoga, atakaa kwenye dressing table, jinsi anavyokaa pale na kujikwatua na kujipodoa, akija akitoka baada ya jisaa zima, wewe mzee umekaa pale ukumbini kwako, akipita akikuuliza mume wangu anionaje, utasema ah, huyu ni mpita njia ama ni mke wangu? Ndio yule yule alolala na madera ya moshi ya kunuka anjera. Mwanamke hafai kuyadhihirisha mapambo yake isipokuwa kwa mume wake, au abaihinna, au kwa baba zao. Wanawake hawana shida yakionekana mapambo yao, au abai buulatihinna, au baba wa waume zao, haina shida kwa sababu hao ni haramu kuwaoa wanawake wale. Au abnaihinna, au kwa watoto wao, au abnai buulatihinna, au watoto wa waume zao. Yawezekana umeolewa na mume wako tayari, yeye kabla hajakuoa alikuwa na wake ama alikuwa na mke, kwa hiyo alizaa nao watoto ama alizaa naye watoto. Hatimaye watoto wale hawana shida kuyaona mapambo yako, kwa sababu wewe ni mke wa baba yake na utabaki kuwa mama kwake. Kwa hiyo hakuna makosa katika hilo. Au ikhwanihinna, au vile vile kwa kaka zao. Wanawake hawana shida kuyaonyesha mapambo yao kwa kaka zao. Kinyume na hapo, ambaye hakutajwa hapa, ni haramu mwanamke kudhihirisha pambo lake. Mfano leo kuna makazi hawa. Kazi ni anafaa kukuoa wewe binti, lakini katika baadhi ya mila ya makabila fulani wanaona kazi ni ya kwamba hafai kumuoa binti kama yule. Sheria inaruhusu mwanamke yule kuolewa na kazini yake. Kwa Kwa hiyo unamkuta binti amekaa hajajihifadhi, hajajistiri, mambo yako nje nje, kwa kudai huyu ni kazi na hana shida. Huyo kazi ni mtihani kwako, anafaa kukuoa. Hufai kudhihirisha mapambo yako kwake yeye. Hii ni Suratu Nur aya nambari 31. Allah vile vile amesema katika sura hiyo hiyo, wala yadhribna biarjulihinna, na wala wanawake wasipige chini miguu yao. Kwa nini? Liyulama ma yukhfina min zinatihinna, ili ionekane na kujulikaniwa kilichofichika kutokamana na mapambo yao. Hapa tunazungumzia vikuku. Wanawake wana mitihani, Sheikh. Yawezekana maskini ya Mungu umekaa na jikoti lako na kanzu yako pale na jikofia, huna hata habari, walete istighfari zako, astaghfirullah, astaghfirullah, alhamdulillah, alhamdulillah. Lakini akapita binti wa Kiislamu akajikooza. Wajua kujikooza? Ili mradi wewe shekhe uenue kichwa uangalie ya kwamba mzigo wapita, je, utakula? Kwani shekhe hajaumbiwa kupenda? Twapenda hata sisi, hatuna jiwe, tuna mioyo. Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisa, sisi pia ni wanaume twapenda. Leo mtoto yule apita pale anapiga miguu yake chini ili uangalie ya kwamba mguuni kavaa kikuku. Haya, ushakiona, wasemaje? Maana yake fata nyuki ule asali, si ndio maana yake hiyo? Kwa hiyo mwanamke hafai kupiga miguu yake ili ijulikaniwe na kionekane kilichofichika kutokamana na mapambo yake. Ni makosa makubwa sana. Suratu Nur aya nambari 31. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, wa min suwari tabarruji nisa, namaliza jambo la mwisho, alkhulwati birrijali, miongoni mwa hali inayoonyesha mwanamke au wanawake wanatoka bila kujistiri, bila kujihifadhi, hali ya kuwa wamejipamba. Alkhulwati birrijali ni wanawake pindi wanapokwenda kujumuika na kuchanganyika na wanaume. Fa innahu yufdhi ila fasadin adhimin, hakika ya jambo hili linapelekea ufisadi na uchafu mkubwa sana. Wa sharrin mustatirin, na shari yenye kuenea na kuzagaa. Wakad kathura fi zamanina bila nakir, na hakika limeenea jambo hili katika zama zetu pasipo na kupinga chochote. Wanawake kujumuika na wanaume, hilo limekuwa ni jambo la kawaida katika zama zetu. Fi wasaili almuwasalat, katika vifaa vya usafiri, usiulize. Wanawake ndani ya vifaa vya usafiri utakutana nao tu, wala huwezi kuliruka jambo hilo. Walmunasabati, na katika sehemu za hafla mbalimbali na sherehe mbalimbali. Leo hata harusi zetu za Kiislamu sisi Waislamu pia imekuwa mshike mshike. Hakuna tofauti ya harusi zetu na harusi ambazo sio za Waislamu. Wanaume na wanawake wanaingiliana katikati. Wanawake wale wamevaa mavazi ya aina tofauti tofauti, yule fundi kasahau, yule fundi kamsalimia, wengine mpaka mabaibui pia ya kufunika hizo nguo za ndani. Hapa nyuma hapa yamechorwa love, alafu ili jigongo liko wazi. Yaani maana yake kila ukizunguka ukiona waambiwa I love you, si ndio maana yake hiyo? Sasa na wewe watakiwa urudishe I love you too. Na I love you too maana yake nini? Maana yake ya kwamba nimekubaliana na mshono wako uko safi. Je, mzigo walika? Mtaniona mbaya, lakini nayazungumza haya masala yamechangia zinaa katika jamii.
Kwa hiyo katika masala haya ya hafla mbalimbali na sherehe mbalimbali, wanawake vile vile wanakwenda kujumuika na wanaume. Fakad qala sallallahu alayhi wasallam, hakika amesema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, ala, jueni na kutanabahi, la yakhluwanna rajulun bimra'atin, asijaribu kujumuika mwanamume na mwanamke, illa kana thalithahuma shaitanu, isipokuwa anapojumuika mwanamke na mwanamume, watatu wao anakuwa ni sheitani. Sijui kama tuelewana vizuri hapo. Tuelewane. Mfano, natoa mfano tu, maana sio lazima ukusudie. Wakati mwingine pia kwenye lifti hizi, nyumba hizi za magorofa huwa zina lifti hizi. Yawezekana mzee wa finyafinya waingia namna hiyo, ukifika wakutana na dada mmoja mrembo sana. Ukishaingia ukikutana naye, jua watatu wenu ni sheitani. Kwa sababu gani? Sheitani anacheza na nafsi ya yule mwanamke na anacheza na nafsi yako wewe mwanamume. Sheitani anakuuliza wamuonaje huyo, na sheitani naye anampambia huyu mwanamke wamuonaje huyo kijana. Hatimaye waweza kushangaa ndani ya lifti watu wakajuana ndani ya sekunde chache. Dada, habari yako? Asafi tu, naona umetokelezea, kwa lugha ya Kinairobi, naona umetokelezea kweli, asante. Una mwenyewe wewe? Ah, mimi niko single bana. Ah, hata mimi niko single. Umeulizwa na nani? Hata mimi niko single bana. Sasa onaje binti, ili tujuane zaidi, wajua hatuwezi kuzungumza hapa. Naomba nambari yako ya simu. Wasemaje? Ah, haina tatizo, nitakupa tu. Wapewa mzee nambari ya simu ile, tayari waondoka pale kwenye lifti, kifua kimepigwa pasi, waona kama umekutana na huru lai. Mtihani mkubwa sana. Sasa anapojumuika mwanamume na mwanamke wakiwa hao wawili tu, fa inna thalithahuma shaitan, watatu wao lazima atakuwa sheitani. Hadithi hii imepokewa na Imamu Tirmidhi kwa nambari 2165. Ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2546. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, ningependa kuangalia hadithi ya mwisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu naona wakati sio rafiki tena. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, iyyakum waddukhula ala nisa, tahadharini nyinyi wanaume kuingia kwa wanawake. Onyo hilo latolewa, tahadharini enyi wanaume kuingia kwa wanawake. Maana yake tahadharini kujumuika na wanawake, kuwa faragha na wanawake. Faqala rajulun min al-ansar, akasema mtu mmoja miongoni mwa watu wa Madina, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, afaraaita alhamwa, waonaje shemeji ana matatizo huyu? Yani kujumuika mke wangu na ndugu yangu mimi wa kiume, ima mkubwa ama mdogo wa kiume, ambaye ni shemeji kwa yule mke wako. Tuelewana vizuri eh? Afaraaita alhamwa, waonaje ya Rasulullah, shemeji ana matatizo huyu shemeji kwa mke wangu kweli, ambaye ni mdogo wangu mimi ama mkubwa wangu? Qala, mtume akasema, alhamu almaut, shemeji ndiyo kifo kabisa, shemeji ndiyo hafai kabisa. Kwa nini shemeji hafai kabisa? Kwa sababu ya huyu shemeji ambaye ni mdogo wako, kila mmoja katika kijiji anamfahamu ya kwamba yule si ndugu yake fulani, kwa hiyo hakuna shida kaingia kwa brother yake. Brother hayuko, maskini ya Mungu, ni dereva, afanya nini? Kazi za safari. Tuelewana vizuri shehe? Shemeji yule kaingia, shemeji shemeji, watu wazima taa, habari imeisha. Huyu ndio kifo shemeji huyu ni mbaya kama nini, na nyumba nyingi zinaharibika kwa sababu ya mashemeji. Wewe watoka zako kazini, ukifika nyumbani wamkuta mdogo wako anacheza karata na mke wako. Wewe hujiulizi shehe, si tunajua karata eh? Na Ramadhani hii inakuja, basi ndio mtihani kabisa. Watu wanasema wanachombeza chombeza wakati, hali ya kuwa hawajui Dakika mbili, dakika sekunde ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yako. Leo anakaa na mke wako anacheza karata, tena mchezo wa karata kuna yale masala ya kuoana, nimekuoa shemeji. Yani wewe mke wa kaka yako umemuoa. Watu wapigana mikono, ah, shemeji, he, shemeji, shemeji. Ukumbuke ndugu yangu, positive na negative zinapokuwa zinakutana, watarajia nini wewe kama si kuwakataa? Wale wenye wadogo zao wasije wakasema tumemsikia Ustadhi Isa amesema nyi wadogo zetu ndio wabaya kabisa, kwa hiyo mimi ikiwa sipo sitaki ukanyage kwangu. Usinitafutie vita. Mimi nimenukuu maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 5232, Muslim kaipokea kwa nambari 2172. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 1171. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na maneno ya Allah jalla fi ula, ili tuweze kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.